Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi almuharram, funga bora baada ya Ramadhan ni kuufunga mwezi wa Allah wa almuharram, mwezi wa mfunguo nne. Wa afdalu salati ba'da alfaridha salatu llail, na swala bora baada ya swala ya faradhi ni swala za usiku. Ndugu yangu katika iman, hizi ndiyo kheri za kupupia na kukimbilia, kufunga sana funga za sunna na kuswali sana swala za usiku. Kwa hivyo katika yale tuliyohimizwa ni kuufunga sana mwezi wa Allah wa Al-Muharram, mwezi wa mfunguo nne, ndio funga bora baada ya funga ya Ramadhan, kukithirisha mtu kufunga ndani ya mwezi huu wa Al-Muharram, mwezi wa mfunguo nne. Lakini pia imekuja hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallama akihimiza kufunga mwezi huu wa Al-Muharram, hasa hasa kuifunga siku ya Ashura. Ndani yake kuna fadhila nyingi na ndani yake kuna thawabu nyingi kwa yule atakayefunga. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusiana na funga ya siku ya Ashura, akasema yukaffiru sanata almadhiyata, funga ya Ashura inafuta madhambi ya mwaka uliopita. Kwa hivyo si la kupita hili ndugu yangu katika imani, likakupita bure bure hali ya kuwa hukufunga katika siku hii ya Ashura. Na siku ya Ashura ni siku ya mwezi 10, ni siku ya tarehe 10 ya mwezi wa Al-Muharram, mwezi wa mfunguo nne. Kwa hivyo sije kakupita siku hii, funga lillahi subhanahu wa ta'ala, na malipo yake Allah atakufutia madhambi ya mwaka uliopita. Tunamwomba Allah subhanahu atuwezeshe na atulipe ujira kamili wa matendo mema tunayoyafanya.